Wateule, kaeni macho, ni nyakati za mwisho.
Wengi wanaodai kuokoka ni wapotovu, roho yao kabisa haina nafasi ya Mungu. Wanatabiri tabiri na kudai waumini mapeni, haja yao kubwa kujaza mifuko yao. Wanadanganya danganya wakishangilia neno lake, wanadanganya danganya wakishangilia wahubiri, wanadanganya danganya wakienda kanisa kila Sunday, roho yao iko mbali na neno la Mungu.
Waongo hao wanadanganya kila Sunday, lakini roho yao waepuke hao waongo hao, waovu hao.
Kama kanisa tunalo jukumu kusaidia wasiojiweza, wajane na hata mayatima. Tukikusanya pesa mahesabu, ninalo swali, je, tunayatimiza yale Mungu angetarajia?
Fungueni macho,
Wanadanganya danganya wakishangilia neno lake, wanadanganya danganya wakishangilia wahubiri, wanadanganya danganya wakienda kanisa kila Sunday, roho yao iko mbali na neno la Mungu.
wanadanganya. Oh, watu wa Mungu kaeni macho, roho yao iko mbali. Wana haja na fedha, wana haja na pesa.
Tufuateni mfano kutoka kwake mwana wa Mungu, aliyetabiri, aliyeponya bila malipo, kafufua maiti akashibisha bila malipo. Bwana Yesu Kristu kakuwa nyayo za kufuata.
Hao hao
Wanadanganya danganya wakishangilia neno lake, wanadanganya danganya wakishangilia wahubiri, wanadanganya danganya wakienda kanisa kila Sunday, roho yao iko mbali na neno la Mungu.
waongo hao wanadanganya kila Sunday, lakini roho yao waepuke hao waongo hao, waovu hao.
Sijapinga sadaka wala fungu la kumi, munielewe. Mali yako kutoa kanisani sijapinga. Nalosisitiza tuishi kama wana wa Mungu, tumogope Bwana, tumuheshimu kwa kila jambo.
Fungueni macho,
Wanadanganya danganya wakishangilia neno lake, wanadanganya danganya wakishangilia wahubiri, wanadanganya danganya wakienda kanisa kila Sunday, roho yao iko mbali na neno la Mungu.
wanadanganya. Oh, watu wa Mungu kaeni macho, roho yao iko mbali. Hao hao
Wanadanganya danganya wakishangilia neno lake, wanadanganya danganya wakishangilia wahubiri, wanadanganya danganya wakienda kanisa kila Sunday, roho yao iko mbali na neno la Mungu.
waongo hao wanadanganya kila Sunday, lakini roho yao